Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, your online number one TV, and that's PMN TV. Guys, I want us to expose this lady by the name Immaculate Ndunge from Machakos County. Huyu msichana mwenye mnaona hapa guys ni mwizi. I want you to share this video watu wa Machakos County so that wherever you come across this lady, jua ni mwizi, usimpatie kazi. Guys, huyu msichana amefanyia mtu ile kitu na ni mwizi wa M-Pesa. So this lady alikuwa ameajiliwa. Mahali penye alikuwa ameajiliwa, alikuwa anafanyia mtu M-Pesa, kazi ya M-Pesa. So huyu msichana aliibia mwenye M-Pesa pesa, akuridhika na hapo, akaenda tena na bwana ya huyu mtu mwenye alikuwa amemwajiri pesa, alikuwa amemwajiri kazi. Guys, and this is not the first person mwenye amefanyia hivyo. She has been doing like that. Amefanyia watu karibu 6. Unamwajiri kazi, alafu anakuibia, akishakuibia tena aridhiki, anaenda na bwanako. So huyu wakati huyu mwenye alimwajiri kazi na afanyi hivyo immediately, wewe unamwajiri kazi ile time mshazoeana, sasa umemwachilia wewe, unaenda kufanya shughuli zako, unamwacha hapo, ushamwamini sasa unamwacha hapo. Na huyu msichana anatumia kitu chenye tunaita ndunge ama uchawi. Anakuja anakufanyia visanga kama hizo, anatoroka, anapotea, tena anaenda anatafuta kazi kwingine, tena anatumia hizo madawa zake, tena anapata kazi kwingine, akishapata anaharibu, anaiba, anaenda na bwanako, na hivyo ndio maisha inaendelea. So guys, kuna chats nitawaekea hapa. Nitawaekea chats hapo venye tulikuwa tuna communicate na huyu mwenye alikuwa ameibiwa, mwenye aliajiri huyu msichana kazi. Huyu msichana anaitwa Immaculate Ndunge. Watu wa Machakos, kindly, if you come across this lady akikuja kwako ati anatafuta kazi, usimpatie kazi. Huyu ni mwizi na ni malaya. Atakuibia, atakusafisha na ataenda na bwanako. Yeah guys. So don't give this lady, if you come across her, kama utampata akihangaika hapo kwa street akwambia ati anatafuta kazi ya M-Pesa, usimpatie. Usimpatie. Tekniki yenye anatumia ni hii. Wewe ushamtrust, ushamwachia kazi yako, umeenda shughuli zako zingine, unajua umeacha mtu kazi. Aibi immediately, atakaa akikupima, akipima rada. So na wakati huyu mwenye kuibiwa alikuwa anajaribu kufuatilia hizi pesa, alipata zilikuwa zimetransferiwa kwa mtu mwingine, ilikuwa zimetransferiwa kwenda different person. So na hapa mahali penye zilikuwa zimetransferiwa, huyu anasema pesa zimeibiwa, pesa za kazi zimeibiwa, na anajua ni yeye amefanya hicho kisanga. So wakati alikuwa anajaribu kufuatiliwa, mwenyewe akashajua kwamba ni yeye amemtenda. Msichana akaamua kudisappear, ametoroka, ajulikani mahali penye yako. Amejaribu kumtafuta, hajawahi mpata. Mwenye hii kazi aliamua kufunga kazi yake. Hebu imagine unadhalilisha mwanamke mwenzako, amekuajiri na anakulipa, na unaamua kumuibia na uridhiki, unaamua kupita na bwanake. Maybe huyu mtu mwenye alikuwa amekuajiri umemtenda, ako na watoto, anafaa kulipa bills, na sasa hivi vile maisha imepanda, alafu unaamua kumuibia. Anaamua kufunga, unamuibia kabisa, unamsafisha hadi anaamua kufunga business yake. Ladies, I mean guys, huyu msichana muanikeni, expose her, share hii video ifikie watu, ifikie watu. I know hii Kenya ni kubwa, anaweza kuwa ataweza safiri kwingine aenda kutafuta kazi huko. Share hii video ndo mtu akipatana na huyu demu eti ameenda kutafuta kazi kwake, asimpatie kazi. Huyu ni mwizi. Huyu ni mwizi wa wanaume, ni mwizi wa nini?
Wa pesa. Mwanikeni, share hii video iende viral. Na wewe Immaculate, I know hii video unaweza come across hii. Hatukuharibii jina, ni wewe peke yako umejiharibia, ni wewe peke yako umejiharibia. Na kama utakuja huku, kuja, tuko na evidence zote. Hawa watu wote wenye umeibia, tuko na evidence zote. Mwanamke mzima unaajiriwa kazi alafu unaibia mwenyewe na unaamua kwenda na bwanake. Shame on you. Tutakuexpose hadi ushangae. Tutakuanika na hatuogopi. Kuja useme, kuja huku useme tuko na evidence zote. Tuko na evidence, hatukuharibii jina. Ni wewe umejiharibia jina, ni wewe umejichafulia jina. Mwanamke, si hata ingekuwa ni mwanaume, mwanamke. And the way you look so beautiful. Whew. Guys, najua wengine watakuja hapa wenye tuko nao, I think ni watu wengi ameibia, lakini so far watu wenye tumepata details kutoka kwa watu wenye wameibiwa ni watu 6. Huyu mwenye aliibia wa mwisho ndiye aliamua kuja kumleta huku. Ndiye alileta hii kesi hapa ni muanike. Nitakuanika mpaka ubaki uchi kabisa. Hatukuachi. Watu wa Machakos County, mukifikia huyu dem mwizi, mwizi, Immaculate Ndunge, mwizi, mwizi wa M-Pesa, mwizi wa wanaume, malaya, kahaba. Si hata ungemuibia pesa peke yake uridhike, unaenda hadi unapita na bwanake. Shame on you. Shame on you. Hadi familia yake mwenye kuibiwa alitrace hadi familia yake, lakini msichana alipotea, hajajulikana mahali penye yako. Utajileta tu. Utajileta, aibu itakuleta. Rudi, lipa wenyewe pesa zao. Immaculate Ndunge, rudi, lipa wenyewe pesa zao, patia wenyewe pesa zao. People are struggling out here kutafuta maisha. Mtu amekuajiri kazi yake, unaenda unamharibia, unaharibu kazi yake, anafunga kazi yake, kazi yake inasimama na uridhiki, unaenda na bwanake. Immaculate Ndunge, Immaculate Ndunge, evidence zote tuko nazo, tutakuanika hadi ubaki uchi. Guys, kindly share this video widely, more especially watu wa Machakos County, because this lady is from Machakos. So anazurura hapo Machakos kutafuta kazi. Share it widely. Akienda kwa nini, akienda kwa mtu ajulikane kwamba huyu ni mwizi. Mtu akikama across it ameenda kumwomba kazi, ajulikane huyu ni mwizi. Na anatumia Ndunge ama anatumia Kamote, I mean, jina yake ni Ndunge, I'm sorry. Anaitwa Immaculate Ndunge. Anatumia Kamote ama hii yenye wanaita uchawi. Anatumia uchawi kutafuta kazi, akishapata anaharibu na anaenda kwingine pia na anatumia uchawi wake kupata kazi. So ogopeni huyu msichana, ogopeni huyu mwanamke, msimpatie kazi. Share this video widely. Yeah guys, otherwise thank you so much for watching this video. Share it widely, like it, comment on it. Hapo chini kwa comment section maybe kuna mtu pia yeye amefanya nini, amedhalilishwa na huyu mwanamke. Kama huko, drop comment hapo chini, na kama unataka ku reach out to me tena tumwanike vizuri, kuna namba yangu hapo kwa channel yangu. You can reach out to me through WhatsApp, uniambie. Guys, thank you so much. Share this video, like it, comment on it. Most important thing guys, if you haven't subscribed to my channel and if you are watching me for the first time, thank you so much. Hit that subscription button. From there, turn on the notification bell for more updates so that the moment I upload any new video, You'll be the first one to be notified. For my returning subscribers, thank you so much. I can't take it for granted. Nawashukuru sana na nawapenda sana. Guys, thank you and bye. Let's meet in our next video. I love you so much.